Ambapo serikali imekuwa ikifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba inawafikia wananchi na inawafikishia wananchi nishati ya umeme hasa katika maeneo ya vijijini. Vile vile tasnia hii ni muhimu sana katika kuleta maendeleo ya viwanda, lakini vile vile katika maeneo mbalimbali ya migodi, maeneo ya huduma mbalimbali kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya katika mahospitali. Tumekuwa na mradi mkubwa sana ujenzi wa madarasa, na katika madarasa yetu ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan tumefunga umeme. Huko nyuma tulikuwa tunaweka umeme kwenye maabara peke yake, lakini sasa hivi madarasa yote tuliyojenga kupitia fedha ambazo tulipatiwa bilioni 11 na milioni 700 kujenga madarasa 585 tumefunga umeme, na basi walitumika mafundi wa umeme. Nashukuru kwamba mkuu wa wilaya ameeleza na sisi wote tunasimamia hapo kwamba sasa tukishawasajili, baada ya mafunzo haya wote mtapata vyeti watakaosajiliwa, na kila kazi itakayofanyika katika mkoa wetu watatumika wale ambao tayari wamepata uthibitisho wa wenzetu wa EWURA. Lakini sio tu hivyo, katika madarasa sasa hivi tunajenga zahanati, vituo vya afya, lakini hospitali. Tuna majengo mengi ambayo tunaendelea kujenga kupitia shughuli zetu za serikali. Kwa hivyo tasnia hii ni muhimu sana na haipingiki. Hivyo basi mchango wenu wa kitaaluma kama mafundi wa umeme ni wa muhimu, na ndio maana ni wajibu wa kila mmoja kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Ikumbukwe pia kwamba fundi ambaye atasajiliwa na kupata leseni yake inampa fursa kubwa sana ya kupata kazi zinazoweza kuhusiana na masuala yake mazima ya taaluma, ikizingatiwa kwamba mkoa wetu mbali na madarasa yale tuna miradi mikubwa ya kimkakati. Tuna mradi wa standard gauge ambao karibu kilomita 146 149 zitakuwa katika mkoa wetu. Asilimia karibu 75 ya trilioni 4.4, asilimia 75 hizo fedha zitabaki hapa, zitakuwa hapa Tabora. Na kutokana na maelezo ya meneja mkuu wa TRC kwamba Tabora itakuwa na backup system ya umeme, kwa maana kukiwa na matatizo katika mfumo mzima wa umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, treni itaanza kufanya kazi kuanzia Tabora. Kwa hivyo mfumo huo wa umeme mkubwa utahitaji mafundi umeme ambao ni nyinyi mtakaopata vyeti na kutambuliwa na EWURA. Lakini pia tuna bomba la mafuta, na sisi Tabora ndio katikati ya mradi mzima kutoka Uganda mpaka Tanga. Na sasa hivi shughuli za ujenzi wa kiwanda kikubwa cha kuunganisha mabomba, kutakuwa na vipande vya mabomba zaidi ya 86,000 ambazo zitaunganishwa, zitapigwa rangi ili ziwekwe katika mkuza wa bomba ziweze kuunganishwa. Shughuli hiyo zitahitaji pia mafundi wa umeme. Kwa hivyo hakuna shaka kwamba hichi tunachokifanya na sasa taaluma yenu kweli itaanza kulipa zaidi, na niwahakikishie sisi kama mkoa tutahakikisha kwamba na tutaendelea kuhakikisha kazi zetu za hapa Tabora zinalindwa na nyinyi watu wa Tabora mtafaidika nazo. Kipekee nipongeze Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni yeye ndio dhana yake na ndio msingi wake kwamba kuwe na local content, maudhui ya sehemu ile, na maudhui haya ni kama kazi ikifanyika yule wa pale afaidike nayo. Ndio maana unamsikia Mheshimiwa Rais anasema ni lazima tuzingatie local content, na local content wenzetu wa EWURA wanatusaidia kuanzisha kazi database, kuwasajili wale mafundi wote, makampuni na watoa huduma ambao wote watakaosajiliwa na EWURA watapata kazi Katika mradi huu wa kimkakati wa bomba. Sasa EWURA, nyinyi mafundi hao mtakaowatambua, na hakika na wenyewe watapata kazi katika bomba la mafuta. Sidhani kama watahitaji tena kujisajili, kwa sababu watakuwa na cheti chenu cha uthibitisho. Huko nyuma tulikuwa tunajua mkandarasi akipata kazi na kwa vile amejisajili inatosha, lakini ikaonekana kwamba riski inakuwa kubwa. Mkandarasi anaweza kupata kazi lakini akachukua mafundi ambao hawajatambulika na EWURA. Ndio maana sasa mkandarasi anapata kutambulika na cheti, lakini na mafundi pia. Kwa hivyo itamfunga mkandarasi kutafuta fundi yoyote. Itabidi kila fundi atakayepewa kazi ama yake binafsi ama kupitia kwa wakandarasi ni yule ambaye atakuwa ametambulika na EWURA. Ndugu washiriki, hivyo basi mafunzo haya yamekuja wakati mwafaka katika mkoa wetu, hasa ikizingatiwa mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu kipenzi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa ni kielelezo na akielezea na kuelekeza kila mtu kutimiza wajibu wake kwa kufanya kazi na kuzingatia sheria za nchi yetu. Ni dhahiri mafunzo haya yataongezea uelewa wa kanuni ya uunganishaji wa mfumo wa umeme zinazoongozwa katika utekelezaji wa majukumu yenu. Hivyo tunaomba tueleze kwamba muendelee kuwa na utii wa sheria bila shuruti na kuhakikisha kuwa wananchi wanaweza kupata huduma hiyo bila kuweza kuwa na udanganyifu. Mara nyingi tumekuta mafundi wananunua nyaya au zile kebo ambazo zinakaa muda mfupi, fake. Najua tuna kazi na sisi ya kushirikiana na wenzetu wa TBS na Fair Competition ili kuhakikisha tunaondoa katika soko bidhaa ambazo sio za ukweli. Hivyo basi ni muhimu kwenu washiriki kuzingatia kwa weledi kufanya kazi za kutekeleza majukumu yenu ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata huduma bora, na ikumbuke kwamba umeme unatumika katika makazi ya wananchi, katika taasisi za serikali, ofisi na katika maeneo yenye shughuli mbalimbali za kiuchumi ambavyo zinategemea uweledi, lakini vile vile hali ya usalama kwa mfumo wa umeme na umuhimu wake, hasa kuepusha madhara yanayotokana na ufungaji wa mifumo ya umeme usiozingatia viwango vya ubora. Tumeona moto sehemu nyingi zimetokana na hitilafu za umeme. Nashukuru na ndugu zangu wa TANESCO mko hapa, na nyinyi mna kazi kubwa kuhakikisha kwamba mnafuatilia hasa kuwa na ukaribu na hao mafundi. Mara nyingi kumetokea na shoti katika transforma zenu, kumekuwa na wizi wa mafuta kwenye matransforma, na wengi wao wanaoshiriki katika masuala haya ni watu ambao wanajua masuala ya umeme, sababu mtu wa kawaida hawezi kuthubutu kupanda kule kwenye transforma akafungua umeme. Kwa hivyo mkiwa nao vizuri na sambamba, na hakika mtakuwa mnapata hata watu ambao wanafanya hujuma na hasa wale mafundi vishoka. Najua hapa sasa mkimaliza hatutakuwa na fundi kishoka tena, na wote mtakuwa ni maprofessional ambao mnatambulika kisheria na kutokana na taaluma zenu.